Miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao mara ya mwisho pia tulizungumza na tukapiga story naye kuhusiana na yeye kujiunga, amini yeye kufanya kazi na Alikiba. Of course alijibu na akasema kabisa kwamba ikitokea na wapo kwenye process kwamba ikitokea hiyo collab basi itakuwa ni bonge moja la issue, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa sana na yeye kufanya naye kazi itakuwa ni jambo la heri sana, na ni mtu ambaye anakubali pia kazi zake. Kwa hiyo kufanya naye kazi sio issue ambayo itakuwa ni tatizo, kwa sababu wapo kwenye process ya kufanya hivyo. Lakini tukawa tunajiuliza, Kayumba ni miongoni mwa wasanii ambao Alikiba anawakubali sana, na pengine tukashuhudia pia na yeye kuwa signed chini ya KINGS MUSIC ya Alikiba, ambapo sasa hivi kuna wasanii watatu, Abdu Kiba, Tommy Flavour na K-Tuga. Vipi Kayumba yupo tayari kusainiwa na Alikiba kupitia KINGS MUSIC? Ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiri kuona na kupata majibu pia ya mtu mzima Kayumba. Sasa Kayumba amejibu pia kuhusiana na hiyo issue na amezungumza na East Africa Radio wakati anafanya interview kuhusiana na ilikuwa ni media tour ya wimbo wake wa Tilalila ambao ni wimbo mpya ambao amewachia. Amezungumza na kusema kwamba yote ni heri ikiwa itatokea hivyo. Kayumba amesema ukizungumzia Alikiba ni msanii mkubwa ndani na nje ya Tanzania, pia ni mmoja kati ya kaka zangu ambao wananikubali na kunisupport, na ukaribu wetu ulikuja kutokana na muziki. Ikifika wakati wa kufanya biashara tutazungumza, nitaangalia sehemu ambayo kutakuwa na maslahi kwangu na kutanikuza, na kama atanipa nafasi nipo tayari na nitaitumia vizuri. Amezungumza mtu mzima Kayumba wakati anafanyia mahojiano kupitia kituo cha East Africa Radio wakati ameenda kufanya media tour kuhusiana na wimbo wake wa Tilalila, wimbo mpya ambao ameachia hivi karibuni. Kayumba ni miongoni mwa wasanii hodari sana. Kayumba ni miongoni mwa wasanii ambao wanajua kuandika, wanajua kufanya vizuri, na of course ameachia kazi nzuri sana hivi karibuni. Tilalila. Ukiacha hivyo ana kazi nyingi ambazo ameziachia zinapendwa sana mtaani, Kamwambie, Mawazo, Wasiwasi na nyingine nyingi sana ambazo watu wengi sana wanazikubali. Ni moja kati ya wasanii ambao wana talent kubwa sana. Amepita juu ya platform ya kusaka vipaji Tanzania, nazungumzia Bongo Star Search. Of course ni miongoni mwa kitu ambacho pia nadhani kimemtambulisha kwa Watanzania kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuimba pamoja na kuandika, kwa sababu kupitia ile platform sasa watu ndo kaanza kumfahamu Kayumba kwa ni miongoni mwa wasanii. Unakumbuka ile interview ambayo tulifanya naye hapa na tulipiga naye interview exclusive kabisa, na akasema kabisa kwamba wako tayari kufanya kazi na Alikiba kwa sababu Alikiba alimuita kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kutambua na kuipenda kazi yake ambayo anaifanya kupitia ngoma ya Mazoea, akamuita kuperform naye kwa mara ya kwanza kupitia stage ya Funga Mwaka na Alikiba. So ilikuwa ni miongoni mwa nafasi kubwa sana ambazo Kayumba yeye mwenyewe alisema kabisa anajivunia kuwepo kwenye stage moja na Alikiba, na Alikiba yeye kukubali kile ambacho anakifanya. So walipanda jukwani pamoja wakaperform kazi kwa pamoja. So ikawa ni miongoni mwa history ambayo imeingia kwenye historia ya mtu mzima Kayumba kwenye game yake ya muziki. So tusubiri tuone itakuwa vipi, kwa sababu Kayumba amekwambia yuko tayari kusainiwa na Alikiba kupitia lebo yake ya KINGS MUSIC. Unadhani anastahili kuwepo KINGS MUSIC? Niache comment yako kupitia Instagram ni Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu for more info, for more update.